Allah ana uwezo wa kumuumba mwanadamu moja kwa moja kwa hatua chache tu, kun fayakun. Lakini Allah mwanadamu kamuumba kwa hatua. Mwanamke anabeba mimba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, sawa, mwezi wa nne amekuwa sasa mimba ndio inatoka, tumbo linaanza kufanya nini? Kutokeza, si ndio? Allah ana uwezo wa kumuumba kwa siku moja kama alivyomuumba nani? Adam alayhi salam, sawa, au Hawa. Idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Lakini intidhamu khalqi al-insan ma khalqi kauni llahi al-fasih, kwamba ile kupangilia kwa Allah tabaraka wa taala kwa uumbaji, kuwa kwamba Allah tabaraka wa taala anamuumba kutokamana na asbab na musabbibat wal muqaddimat wa nataij. Allah anajalia kuna asbab, anafuatana sababu. Sababu ni nini ya kupatikana mtoto? Ma huwa sababu? Ndoa, si ndio? Kutokamana kule kujamiana ndio sababu. Musabbibat, sababu ni ndoa, si ndio? Kinachosababishwa ni nini? Musabbibat, kinachosababisha kupatikana nini? Kile kitendo cha ndoa. Wa muqaddimat wa nataij. Wa hadha ablaghu fi tibyani qudrati llah, na haya yote yanajulisha uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Tukitizama kama nalhadhu fi hadha tadarruj ta'limu Allah ta'ala liibadihi, hii hatua ambayo Allah ameitumia katika kumuumba mwanadamu, anataka kumfahamisha mwanadamu kwamba, au waja wake anataka kuwafahamisha ataanni fi umurihim, kwenda hatua kipolepole katika mambo yao, kwenda polepole katika mambo yao. Walbu'du an at-tasarru'i wal-ajala, Allah anataka kutufahamisha kuwa mbali na kufanya haraka haraka na kwenda mbio ya mambo. Sawa, kwa mambo yanaenda kwa nini? At-taanni, pole pole. Allah anatujulisha kwamba mambo hayaendi haraka, na kama Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kumuumba mwanadamu haraka kwa mara moja tu ukawa, lakini anatufahamisha mwanadamu kwamba mambo yanaenda kutoka katika hatua hii kuelekea hatua nyingine, ili na sisi tujifunze katika hapo kutofanya haraka. Tuende kwa nini mambo yetu, kwa nini kwa hatua. Hata wewe kukuaje, kuna hali ya utoto, kuna unafikia hali ya tamyiz, unavuka unafikia hali ya tamyiz, baligh, kutoka baligh unaanza kuwa shab, sawa. Kutoka kwenye shab unakuwa ni mtu mzima. So shab inakwenda mpaka miaka 30, 40, unakuwa mtu mzima 40, unavuka mpaka unakuwa kikongwe, unashika fimbo. Ukishika fimbo unakuwa mtu wa kulala. Hatua hizo, hatua ya kulala, hapo hapo mauti unakuta umefanya nini? Umelala, ujitikisi, unakuwa kababu hapo kananyweshwa uji, si ndio? Wakati huko kijana ulikuwa ni mwizi, waruka mageti, lakini haya, kimbia sasa, huwezi kukimbia. Yaani akiwa mzee amelala pale, simba huyo anaishia kuiangalia tu, anajua kwamba innal mauta kad hana, mauti umeshafika sasa. Lakini ukiwa kijana huyo simba huyo usharuka bum bum, hata hujamuona kama yupo. Kwa hiyo Allah atufundisha hatua. Wafihi i'lamu al-insani bi anna husul al-kamal al-ma'nawi lahu inma yakunu bitariqi at-tadarruj, kwamba inamfahamisha mwanadamu kwamba kupatikana ukamilifu wa kimaana inakuwa kwa njia ya kwenda kwa hatua. Ni mfano wa talibul ilm, mwanafunzi hawezi kupata, mtu anaingia katika njia ya kutafuta ilmu, huwezi kuipata elimu kwa wakati mmoja kwamba nisome miezi miwili alafu nipate elimu. Elimu inaenda kwa hatua, unasoma kidogo kidogo, hatua hii unatoka hatua hii unaingia hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine, mpaka unakuja kuwa nani? Sheikh. Lakini elimu haiwezi kupatikana kwa mkusanyiko wakati mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo hii hatua inatufundisha pia hata sisi katika elimu, kamalu dhahir lahu bitadarrujihi fi maratib alkhalq, ukamilifu Kama alionyesha Allah tabaraka wa taala upatikana ukamilifu wa mwanadamu kwa kwenda kwa hatua ndani ya uumbaji. Wa intiqalihi min turi ila tur, ametoka hatua moja kuelekea hatua nyingine mpaka amefikia nini? Fakadhalika yanbaghi lahu fi maratibi suluk, na hivi inatakikana katika mambo ya mwenendo iwe ni katika mfano wa hivi mtu Allah alivyoonyesha katika uumbaji wake. Sawa, hatua ngapi? Tatu. Sawa. Na kama wanavyosema maulama, kitabatul maqadir takau fi rahmi marratayn, makadirio kile kitabu uandishi wa makadirio mwanadamu yanapatikana katika kifuko cha uzazi mara mbili. Kifuko cha uzazi mara ngapi? Kule uandishi wa makadirio ya mwanadamu katika maisha yake, makadirio yanatoka takau maqadir, kitabatul maqadir takau fi rahmi marratayn. Mtu akiwa katika kifuko cha uzazi makadirio yake yanaandikwa mara mbili. Alula, mara ya kwanza, baada 40 alula fi awwal thaniya, wajaa dhikruha fi hadithi Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari inda Muslim. والثانية بعد 40 الثالثة، أي بعد 4 أشهر، وهي مذكورة في أحاديث ابن مسعود رضي الله عنه. هذا wanasema katika mara ya kwanza makadirio ya kwanza inakuwa ni baada ya 40 ya kwanza, fi awwali thania, mwanzo kabisa, mwanzo mwanzo, kabla ya 40 ya pili. Umeelewa maneno haya? Yani makadirio yanaandikwa ya kwanza baada ya 40 za mwanzo, fi awwali thania, mwanzo mwanzo kabisa ya 40 ya pili. Umeelewa? Hajaelewa. Nani kaelewa? 40 ya kwanza mwanzo 40 ya pili. 40 ya kwanza imeisha, moja yake inaanza 40 ya pili. Unahesabu 40 umeziweka hapo. Hisabati ilikupa chenga eh? 40 ya kwanza hii hapo umeitenga. 40 ya pili. Sasa 40 kisha ya kwanza, mwanzo mwa 40 hii. Umeelewa? Kwa kama ulikuwa unaanza 40 ya pili, umemaliza ya kwanza, unaanza 41. Sasa hii 41 ya kwanza. Sawa? Kwa hiyo pia imekuja hadithi ya Hudhaifa bin Asid imetaja jambo hilo kwamba makadirio ya kwanza yanaandikwa hapo. Ama makadirio ya pili ni mahadithi ya ni baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu, ambayo ni hadithi hii ambayo tunaisoma ya 40 ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo makadirio yametokea mara mbili, yanakusanywa pamoja na dalili ambazo zinajulisha jambo hilo, na amelibainisha jambo hilo Abu Abdullah ibn Qayyim katika kitabu chake Tibyan na Shifaul Alil na Hashiyatu Tahdhibi Sunan Abi Daud. Kisha akaelekea hatua nyingine kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuandikiwa riziki yake. Ndio maana mtu hawezi kuikimbia riziki yake, si ndio? Na Uislamu ndivyo unavyotuambia kwamba mtu hawezi kuikimbia nini? Riziki yake. Hata ukijichimbia chini ya shimo, Allah riziki alikuandikia utaipata. Sawa? Riziki alikuandikia Allah utafanya nini? Utaipata huko huko. Sawa? Utaipata huko huko popote utakapokuwa. Ah, mbona mimi nimenyimwa? Sio riziki yako hiyo, hujaandikiwa. Malaika aliyotumwa kwenye fuko la uzazi wa mama yako, tumbo la mama yako, hakuandika hii riziki ambayo wewe umefanya nini? Umeikosa. Kwa Allah amemwamrisha aandike, wewe kuandikiwa katika wakati huo. Tumeelewana? Pia wa ajali, ajali yake, maana wakati wake wa kuishi hapa duniani, umri, utakufa na miaka mingapi, imeshaandikwa hivyo. Sawa. Wa ajalihi wa amalihi, na matendo utakayofanya yameshaandikwa. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika kila kitu sisi tumekiumba kwa nini? Kwa qadar. Pia mtu ataandikwa shaqiyun au sa'id, Tandiko yeye ni said au shaqi, ni muovu au mwema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fawallahi alladhi la ilaha ghairuhu, fawallahi alladhi la ilaha ghairuhu, namwapia yule ambaye hakuna mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fawallahi, namwapia Allah alladhi, Allah ambaye la ilaha, yani la maabuda bihaqqin ghairuhu, isipokuwa yeye. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna. Hiyo lamu madha? Lamu ibtidaa wa tawkid, kwamba hakika atafanya matendo ya watu wa peponi. La ya'malu bi'amali ahli aljanna. Una kitabu cha 40 na wewe sasa, mbona una kakifuata? Hakika mmoja wenu atafanya matendo ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka itakuwa kiasi, hatta ma yakunu, mpaka kiasi kinachokuwa baina yake wa bainaha, na baina ya pepo, illa dhiraa, inakuwa haijabakia isipokuwa dhiraa moja, inakuwa haijabakia isipokuwa dhiraa, dhiraun, isipokuwa dhiraa moja, yani kiasi cha dhiraa hii ni mita moja au nusu mita, hapa mpaka hapa ita dhiraa. Kwa hiyo mtu anafanya matendo ya watu wa peponi, anaishi hatua za kuishi kiasi cha ambacho yeye amebakia kufa ili aingie peponi, imebakia dhiraa. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli janna, mmoja wenu atafanya matendo ya watu wa peponi, hata ma yakunu, mpaka kiasi cha kinachokuwa bainahu, baina yake huyo mtu, wa bainaha, na baina ya kuingia wapi? Peponi, illa dhiraa, imebakia dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, kinamtangulia yeye kitabu. Kitabu gani? Kitabu cha makadirio yake. Sawa, kitabu cha nini? Kila alayhi alkitabu, kinamtangulia yeye kitabu. Fayamalu biamali ahli nnari, wakati huo anafanya matendo ya watu wa motoni. Fayadkhuluha, inakuwa ni sababu ya kuingia wapi? Motoni. Waliyadhu billah. Ametoka huku ni mwema, anafanya matendo ya watu wa peponi, imebakia kiasi kidogo, anafanya matendo ya watu wa motoni, inakuwa ni sababu ya kuingia wapi? Motoni. Tumombe Allah mwisho mwema. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari, hakika mmoja wenu anafanya matendo ya watu wa motoni, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, kiasi ambacho inakuwa inabakia kiasi ambacho hata mpaka yanaendelea kufanya matendo mpaka ma yakunu bainaha, kiasi ambacho kinakuwa baina yake wa bainaha, na moto wa jahannam, illa dhiraa, imebakia nini? Dhiraa moja. Fayasbiku alayhi kitab, inamtangulia yeye kitabu cha matendo. Fayamalu biamali ahli janna, anafanya matendo ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, anaingia peponi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba amilu biamali ahli janna kainu min ahli an-nar wa huwa ya'mal bi'amalihim fima yadhharu lahu fi batinihi khasisa yakhfiha. Yani mtu anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi kuwa yeye alkainu min ahli an-nar, anafanya matendo ya watu wa peponi, lakini yeye ni mtu wa motoni. Sawa, anafanya matendo ya watu wa peponi, lakini yeye ni mtu wa wapi? Wa motoni. Wa huwa ya'malu bi'amalihim, yeye mtu huyu anafanya matendo ya watu wa peponi, fima yadhharu lahu, lakini kwa kile ambacho kinadhihirikia watu. Fima yadhharu Lahu, katika yale ambayo yanawadhihirikia watu, lakini fi batinihi khasisatun yukhfiha, lakini ndani ya nafsi yake na ndani ya kificho kuna mambo yanayaficha. Sasa kile kitabu fayasbiqu alayhi alkitabu, kile kitabu kinatangulia cha matendo alikuwa anayafanya, fataglibu alayhi fayadhharuha, kitabu kinakuja kinayashinda yale matendo alikuwa akiyafanya ya watu wa peponi, kinayadhihirisha sasa, waliyadhu billah. Fayamutu alaiha, na mtu anakufa katika hali hiyo, fayudkhiluhu Allahu an-nar, Allah anamuingiza motoni. Sawa? Yani mtu anaonekana na mandhari mazuri ya dini, ana sura nzuri ya dini, anafanya matendo ya watu wa peponi, qiyamul layl, sadaqat, salat, lakini ana matendo anayafanya, matendo hayo yamefichikana, inabakia siku karibia afe, Allah tabaraka wa taala anakitanguliza kitabu cha matendo yake ambayo alikuwa akiyaficha. Leo hii unamkuta Muislamu mavazi mazuri, si ndio? Kilemba kikubwa, matendo mema, hasengenyi, ametembea ameinamisha macho, matendo ya watu wa peponi yanadhihiri kwenye macho ya watu. Fima yadhharu linnas, yale yanayodhihiri kwa watu, lakini ndani ya moyo wake ameficha mambo. Kile kitabu kinadhihirisha mtu anakuwa ni mtu mwovu, alafu anakufa. Waliyadhu billah. Nasalullah husna alkhatima, nasalullah husna alkhatima, tumombe Allah mwisho mwema. Allahumma thabbitna wa nas'aluka husna alkhatima. Kwa hiyo mtu anadhihirikiwa, na pia mwenye kufanya matendo ya watu wa motoni, fima yadhharu linnas, lakini anafanya matendo ya watu wa motoni, kile kinachowadhihirikia watu, wanaona wewe hayo unayofanya haya, wewe ni mtu wa motoni wewe. Lakini ni yale yanayodhihirika kwa nani? Kwa watu. Hakuna yeyote anayejua makadirio yaliandikwa katika kitabu chake cha matendo. Tumeelewana? Lakini anaonekana anafanya, ni mtu wa miziki, ni mtu wa kamari, haya ni matendo ya watu wa motoni, si ndio? Ni mtu ambaye anakuwa anafanya shirki, ni mtu ambaye ni mzinifu na matendo mengineyo maovu kwa yale yanayowadhihirikia watu. Kainu min ahli aljanna, lakini yeye huyu ni mtu wa peponi. Wa huwa ya'mal bi'amalihim, lakini anafaa aliyakuwa anafanya matendo ya watu wa motoni. Fima yadhharu linnas, kwa yale yanayodhihirikia watu. Walahu ma'a rabbih khasisatun yukhfiha, lakini yeye na Mola wake kuna mafungamano makubwa ambayo hayadhihiri kwa watu. Fayasbiqu alayhi alkitab fataghlibu alayhi fayudhhiruha, kinatangulia kitabu cha matendo yake, kinayazidi, kinayashinda yale matendo ya watu wa motoni, inadhihirisha matendo ya watu wa wapi? Wa peponi, ya yale ambayo alikuwa ameyaficha ndani ya moyo wake. Fayamutu alaiha, anakufa katika hali ya watu wa peponi. Fayadkhiluhu Allahu aljanna, Allah anamuingiza wapi? Allah anamuingiza wapi? Peponi. Allahu musta'an. Hizi ni hatua. Falmahkumu alayhi fi dhahiri huwa bi'tibari ma yudrikuhu an-nas, yule anayehukumiwa anahukumiwa kwa dhahir, kwa kile, kwa kuzingatia yale ambayo watu wanayaona, si ndio? Mtu anahukumiwa kwa kile ambacho anakifanya kinachowadhihirikia nani? Kinachowadhihirikia watu, ndivyo anavyohukumiwa. Falmahkumu alayhi fi albatin huwa bi'tibari ma ya'maluhu rabbu nnas, ma ya'maluhu rabbu nnas. Ama yale yanavyohukumiwa ya yale ya ndani ya batin, inazingatiwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyafanya kwa watu, anayefanya ma ya'maluhu ma ya'lamuhu bi'tibari ma ya'lamuhu rabbu nnas, anahukumiwa yale ya ndani kwa kuzingatia kile anachokijua Allah tabaraka wa taala. Naelewa maneno haya au washa spika ya ndani? Washa ndani. Kuna watu masikio yako hapo nje. Changamka. Yani Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala na masala ya kumhukumu mtu kwa kufuru na kumhukumu mtu kwamba ni mtu wa motoni, sawa.
Hii inakuwa fi dhahir, sisi tunamhukumu ni mtu wa motoni kwa kile ambacho wanakiona watu. Sawa? Akifanya matendo ya watu wa motoni, anahukumiwa kwamba huyu ni mtu wa wapi? Motoni. Ama yeye kuwa anafanya matendo ya watu wa motoni alafu mwisho anahitimiwa na mwisho mwema, hii ni katika mazingatio ya yale ambayo anayajua Allah tabaraka wa taala. Mtu anafanya matendo ya watu wa motoni, lakini kwa kile kinachodhihirikiwa na nani? Na watu. Mathalan, mtu anakuwa Nasara, Kristo, bila shaka kwamba kila asiyekuwa Muislamu ni ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kila asiyekuwa Muislamu, asiyefuata Uislamu, anakaa ataingia ndani ya moto wa Jahannam. Sisi tunamhukumu kwa sababu ya kutokuwa Muislamu, kwa kile kinachodhihirikia, kwa sababu yeye kinachodhihirikia sisi sio Muislamu. Ama yanayokuwa ni mwisho yaliyofichikana ndani ya moyo wake na kile kilichoandikiwa, hiyo ni yale yanarejea katika hukumu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Umeelewa? Yanarejea kwenye hukumu ya nani? Hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye anajua mwisho wa kila mmoja, hakuna anayejua mwisho wake utakuwaje. Sawa? Ndio maana inahitaji dua. Inahitaji nini? Dua. Leo yumkin an takuna salafia alyawma, leo inawezekana unadhihirika wewe ni salafi, lakini hatujui unayoyafanya kwa siri, ambayo hayo unayofanya kwa siri yanaweza kukusababisha kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Wenda mtu anafanya shirki huko amejificha, amefanya maasi ya makubwa huko amejificha. Haya yanakuja kudhihirikiwa mwisho. Ala tara, hivi amuoni wale wazee? Anaanza ni mtu mzee, mtu wa dini, sunniyu, salafiyu, ni sunna, mtu wa sunna, salafi, lakini anakuja kuhitimishiwa ni mvuta bangi, anaharibikia uzeeni. Unajua kuona wazee hao? Akikaa na wasimulia, sisi tulikuwa tunasimama kisimamo cha masaa mawili rakaa moja. Alafu leo mbona wewe usali jamaa? Mbona wavuta sigara? Sawa? Yale ambayo yanadhihirikiwa, yale ambayo Allah alikuwa amemdhihirikisha kwa watu, baadaye Allah tabaraka wa taala yale aliyofichisha ndani ya moyo wake anakuja kuyadhihirisha mwisho wa umri wake. Leo hii ni salafi, kesho unakuja waliyadhu billah, unakuja kumkuta mtu yuko nani wapi? Madhabauni. Unamkuta wapi? Madhabauni, na alikuwa Muislamu, na anakuja kufa, anakufa anafia juu ya nini? Kwenye madhabahu. Na wale wenzake wanadhani kwamba kufia madhabahuni wapi? Moja kwa moja janna, hali ya kuwa jambo haliko hivyo. Kwa hiyo kila siku muombe Allah kuthibitishe. Ndio maana haifai, au utakuja kuona insha Allah, haifai kukata kauli kwamba mtu fulani wewe ni wa motoni, mpaka wale ambao wamedhihirikiwa nini? Yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekusudia yadhihirike kwa yule mtu. Simeelewana? Mauti kwamba kwa hii hali aliyokufa nayo huyu baada ya kufa, lakini yanasemwa hivi, huyu ni mtu wa motoni. Tumeelewana? Yaani huko ametoka akiwa mwanadamu tu, useme ni mtu wa motoni. Tunasema kwa ujumla wake kwamba makafiri watu wa motoni, sawa. Lakini akiwa hai mmoja mmoja, usemi wewe ni mtu wa motoni, wewe utaingia motoni. Ama wewe unaoyafanya, ni kusema wewe unaoyafanya haya ni matendo yanayoingiza watu wapi? Motoni. Ukifa katika hali hii, wewe ni mtu wa wapi? Mtu wa motoni. Kwa Kwa hiyo mtu akifa katika shirki, hatuwezi kusema kwamba huenda huyu ataingia peponi. Akifa katika shirki huyo ni wapi, mtu wa wapi? Yakini ishapatikana. Ama akiwa hai hatujui huenda baadaye kafanya nini? Kabadilika. Si ndio? Hamuoni watu leo wanatoka Kuyahudi wanakuwa nani? Waislamu. Wamarekani wangapi wanasilimu hivi? Wengi, kwa sababu wanaiona haki. Sawa, lakini ukimbashiria moto, wamebashiriwa kwa ujumla wake, ama ni kumwombea hidayah kwamba huenda huyu akawa nani? Muislamu. Leo akaenda hatua hii, akaenda hatua hii, anafanya mambo ya kufuru, lakini fayasbiqu alayhi kitab fayamal bi'amali ahli janna fayadkhuluha. Tumeelewana? Kuadhiniwe kwanza. Kutoka.